Kwa Matias, sio kweli mwanangu?
Baba, ni kweli kama jinsi ulivyosikia. Bamdo alikuja hapa.
Nataka kukuuliza, hauoni kama tupo kwenye matatizo? Na amekuja hapa kama nani?
Baba, mimi sioni kosa lolote. Na jinsi alivyokuja, sikuwa na uwezo wa kumzuia.
Nataka akanieleze kwa kina. Na leo patachimbika. Kama kufuta undugu, basi leo ndo siku yenyewe.
Cut. Kiukweli kadri tunavyozidi kuishi humu ndani, najua ni mtu wa furaha na hujawahi kunikorofisha wala kunikwaza. Napenda tu kukushukuru. Asante.
Naamini nimepata mke bora kwenye maisha yangu. Nafurahi sana kuwa na wewe. Nafarijika pindi nikuonapo, moyo wangu unakuwa na amani. Nafurahi sana.
Pia nimefurahi kusikia kauli zako nzuri na tamu. Kiukweli najihisi yani kuwa kama malkia humu ndani.
Maneno yako mazuri sana. Yaani natamani nisitoke hata leo yani.
Sasa utoke uende wapi wakati hapa ndo ndani kwako?
Sasa kazini pia.
Okay, subiri. Nilete mdogo wangu.
Sauti.
Sijui ni kwa nini unapenda kung'ang'ania maisha hayo. Au unaona fahari kuwa naye?
Mara nyingi si busara sana kuingilia mapenzi ya watu, lakini unahitajika umakini mkubwa katika maisha yako.
Amini ninachokwambia.
Sauti da.
Huu ndio wajibu wa maisha yetu yote. Na usijione kila siku wewe wa mikosi tu, mdogo wangu. Na usiruhusu hata siku moja kila siku uko unalia.
Sauti.
Hichi ninachokwambia, ipo siku Mungu atajibu.
Maumivu yangu ni makubwa sana. Maumivu yangu makubwa hayaelezeki. Kila siku nimekuwa mimi, shida zangu, matatizo yangu. Ee Mungu, nimekosa nini mimi?
Freddy, hebu nieleze nilichokisikia kwa Matias si kweli mwanangu?
Baba, ni kweli ulivyosikia. Baba mdogo alikuja hapa.
Nataka nikwambie, tushaingia kwenye matatizo. Amekuja hapa kama nani?
Baba, mimi sioni kosa lolote. Sikuwa na njia nyingine ya kumzuia kwa jinsi alivyokuja.
Nataka akaniambie leo kuna leo patachimbika. Na si hivyo tu, na undugu leo unaweza ukaishi hapa. Hebu twende.
Mdogo wangu. Sioni kwa nini unang'ang'ania haya maisha. Hauna unaona fahari kuwa naye yule?
Mara nyingi sio busara sana kuingilia mapenzi ya watu, lakini unahitaji umakini sana kwenye maisha yako.
Yaani Mungu ndio jibu katika maisha yetu sisi. Sawa? Wala usijione wewe una mikosi muda wote na wala usiruhusu kulia. Sawa mdogo wangu? Mungu atatoa jibu.
Dada. Shemeji. Maumivu nilionao mimi ni makubwa sana. Yaani hata hayaelezeki kiukweli. Nashindwa kuelewa kwa nini mimi kila siku. Kwa nini mimi? Shida zangu, matatizo yangu.
Nahisi kama dunia imeniangukia.
He?
Sijui.
Ehe, wewe unaingia huko. Ishia huko kwa sitaki hata kui.
Cut.
Sasa hasira za nini? Si ya maisha haya.
Yanaishaje mama? Mama, mwanao ipo siku nitakuja kumuua au yeye aniue mimi.
Acha kusema hivyo, huo ni uchulo. Haina haja ya kufikia huko. Natambua yule ni kaka yako.
Mama, lakini kazi hii ni ngumu sana. Liwa na Amanda wanapendana sana mama.
Hiyo kauli sitaki uniambie na ninaichukia sana.
Sawa. Sawa. Wewe unadhani itamwathiri vipi Liwa?
Acha kuanza kushindwa. Mimi na wewe tunaweza kufanya kubadili kila kitu kuhusu Amanda na mwenzake Liwa.
Naona hasira sana. Yameisha hayo.
Mwanao siku atakuja kuniua mimi au mimi nimuue yeye.
Usiseme hivyo. Wewe na kaka yako da.
Mama.
Usiseme hivyo. Eh? Wewe na kaka yako hampasi kuwa hivyo.
Mama, lakini hii kazi ni ngumu sana. Liwa na mama yako anapendana, Liwa na Amanda na
Lia na mama, lia dada.
Usipanic, usipanic. Rudi kwenye mood. 1 2 3 action.
Hapana.
Mbona una hasira sana? Yameisha hayo.
Mwanao atakuja siku aniue au mimi nimuue yeye.
Acha kufanya hivyo. Unakufuru.
Mama, lakini hii kazi ni ngumu sana. Liwa na Amanda anapendana sana.
Sitaki kusikia hivyo. Na hiyo kauli inaniuzi sana.
Sawa, lakini unadhani itamwathiri vipi Liwa?
Kuwa na amani. Mimi na wewe tukishirikiana tunaweza tukalimaliza hili lote la Liwa na Amani.
Hey, hey! Mwenye zigo ana ziwa na mwenye chuchu ana zigo.
Mwenye zigo ana chuchu, mwenye chuchu ana zigo, kibaya zaidi sasa
Kibaya zaidi sasa, mwenye vyote ana akili.
ana akili.
Sasa sijui uko pande gani?
Niko upande wa Johari,
Nyewe mshenzi mwanalamu, unafanya nini hapa?
kama napiga
Anafinya tumolopa na klasi na fisi na mdanda cha mfupa futa futa lokoma we. We unafanya nini mdogo wangu?
nakunya
Unakunya sehemu yangu ya kulalia, hem nigee hicho kidude mwana.
kidude.
Sasa hicho ulicho ni mwana harashi mkubwa, kumbe umetokea Zanzibar we.
Kidude kipi hiki?
Mafiri mdawati madiko tampunza ndo alipotokea.
Action!
Asante dada. Hii kati imekuwaje kwani kati imedondoka na machapati?
Usitoe madini.